Subhanahu wa Ta'ala akimsimulia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam aliposema, waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nijalie utaje mwema fil akhirin, katika watakaokuja nyuma yangu, basi wakija wanitaje vyema. Hayo ni maombi ambayo ameyaomba Nabii Allah Ibrahim kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakika mpaka leo, mpaka kiyama, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam atajwa kwa wema kwa yale ambayo ameyafanya. Akhi muslim, anta mundu waladatka ummuka, ndugu yangu Muislamu, tokea alipokuzaa mama yako mpaka hivi sasa, anta musafirun, wewe ni msafiri. Sote hapa tumekuwa ni wasafiri tokea tulipozaliwa na mama zetu. Anta musafir, wewe ni msafiri, min dari ghurur ila dari al-akhirah. Msafiri, safari yako yatokea katika darul ghurur ad-dunya. Dunia ni nyumba ya madanganyifu, dunia ni nyumba ya starehe. Kwa hiyo safari yako yaanzia hapa ila dari al-akhirah, kwenda katika nyumba ya akhira, kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo basi, fadunia mafazatun, dunia ni steji, dunia ni jangwa, yaktauha bnu adam, jambo ambalo analikata mwanadamu, liyasla ba'daha ila dari al-akhirah, jambo ambalo alikata ili baadaye aweze kufika katika ad-daru al-akhirah. Falaisa laka raha, elewa ndugu yangu Muislamu, ukiwa katika hii dunia huwezi kuwa na raha. Falaisa laka raha fi hadhihi dar, huwezi kuwa na raha hapa na starehe ya kuishi vizuri katika hii dunia, hatta yastaqirra bika alqararu fil janna, mpaka uweze kuthibiti kuingia ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo tajri min tahtiha al-anhar. Ukiingia peponi basi tayari ndio aqrar imepatikana. Lakini hapa duniani huwezi kupata utulivu. Dunia ambayo haina maana, leo una furaha, kesho una huzuni, leo una maradhi, kesho ni mzima, leo unacho, kesho huna. Hakadha dunia, hiyo ndio dunia. Kwa hiyo falaisa laka raha, huna raha katika hii dunia mpaka ukutane na Mola wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhi muslim, ndugu yangu, atharuka ba'da mautika hiya tilkum albissa, athari zako, mambo yako uliyoyafanya baada ya kufa kwako, hiyo ni mbegu yako ambayo umeipanda, allati ambayo yartakibuha al-insanu fi hadhihi hayat, ni mbegu yako ambayo anaipanda mwanadamu katika uhai huu, min khairi au min shari. Athari zako ambazo umezipanda zaweza zikawa ni za kheri au zaweza zikawa ni za shari. Fayuktabu lahu ajruha, zikiwa ni za shari au zikiwa ni za kheri, basi zikiwa ni za kheri, fayuktabu lahu ajruha, malipo yake yataandikwa. In kanat amalan salih, ikiwa ni matendo mema, basi yataandikwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni athari zako ambazo umeziacha baada ya kufa kwako. Wayuktabu alayhi wizruha, na vile vile utaandikiwa madhambi yake na makosa yake. In kanat amalan sayyi'a, ikiwa ni matendo maovu uliyofanya, basi athari yake itabakia mpaka siku ya Kiyama. Hivi sasa ndizo zitakufanya wewe uko kwa kheri au kwa shari. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد.
Alhamdulillahi al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwati al-abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah as-sayyid as-sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi, amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-taqi, wa Umar al-Faruq an-naqi, wa Uthman dhun-Nurayn az-zaki, wa Ali al-Wafi ar-radi, وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.